Kweli Waswahili wanasema dua la kuku halimpati mwewe, dua la kuku halimpati mwewe. Lakini haya magonjwa wanayoumwa viongozi wengi sana wa kisiasa, viongozi wengi sana wa nchi za Kiafrika, wabunge, mawaziri, sijui wakuu wa mikoa, sijui maraisi wengi sana wa nchi za Afrika, magonjwa wanayoumwa, je, sio dua la kuku linalompata mwewe? Sio dua la kuku linalompata mwewe? Haya magonjwa unakuta wao wanakuwaga naumwa magonjwa mazito mazito, mara sijui moyo umetanuka, mara sijui kansa ya damu, mara sijui figo imefeli, sijui ubongo, sijui damu imeganda kwenye ubongo, na magonjwa mengine mengi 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 ambayo hayana majina. Na unakuta wengi wanakuwa na umri mdogo, lakini unakuta asilimia ya wengi sana wanakuwa wanatumia miwani, macho yao hayana uwezo wa kuona sawa sawa, hayana uwezo, sio kwa sababu wamezeeka, wana umri mkubwa, hapana. Je, sio dua la kuku lililompata mwewe au linalompata mwewe? Haya magonjwa mazito mazito haya, sio manung'uniko ya wananchi ambao wanakuwa wanaumia kwa sababu ya maamuzi ya viongozi wengi sana walio juu yao. Ni kweli hawawezi kufanya chochote, hawawezi kutenda lolote, lakini yale manung'uniko yao sio ndo hayo magonjwa yanayowapata viongozi wengi sana wa nchi zetu za Kiafrika kwa sababu ya maamuzi yao na namna wanavyokuwa wanaongoza mambo yao, namna ambavyo wanakuwa wanaongoza nchi zao, sio dua za wananchi huku chini vile ambavyo wanakuwa. Ni kweli hawawezi kufanya chochote, ni kweli hawawezi kufanya chochote, lakini haya magonjwa haya na spidi ya kutumia miwani, vijana wa umri mdogo nakuta nao wako kwenye miwani, sio kama fashion. Je, sio kwa sababu ya dua la kuku ambalo limempata mwewe? Ni kweli hawawezi kuamua chochote, ni kweli hawawezi kufanya chochote, lakini yale manung'uniko yao sio ndo hayo, sio yaani hayo matokeo hayo ya magonjwa sio manung'uniko ya wananchi, sio manung'uniko ya watu wa chini. Katika Mithali 29 ule mstari wa pili anasema kwamba mwenye haki atawalapo watu furahi, lakini mtu mwovu anapotawala watu huugua mioyo. Na unavyomuumiza mtu moyo, hata wewe mwenyewe hauwezi kubaki kuwa salama. Mtu yoyote anapoumia moyo kwa sababu yako, na wewe mwenyewe automatic moyo wako hautakuwa salama, utaumia tu, hautakwepa kuwa na pressure, hauta kuwaona wanajuta wao kutawala, wanajuta utawala wao, wanatamani upite haraka haraka, ije miaka mingine, labda atokee mwingine ambaye atakuwa faraja kwao. Kwa mawazo yote hayo ya wananchi na dua zote hizo za wananchi, viongozi wetu hawatakwepa kuwa na magonjwa mazito mazito, magonjwa ya ajabu ajabu, magonjwa ya mioyo ambayo tiba zake ni mpaka India, nako huko India ni kwenda kutuliza tu, lakini hakuna tiba mbadala. Tiba pekee inapatikana katika Matendo 3 kuanzia mstari ule wa 19, anasema tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, ili zipate kuja nyakati za kuburudika kwa kuwako kwake Kristo. Chuma chuma, moto moto, nondo nondo, lije lolote, hakuna kurudi nyuma, kwa maana tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Zaidi ya yote, Mungu wetu ni moto ulao.